Na maradhi, bei za mazao zimekwenda chini, sababu hatukuweza kuuza mazao yetu kwa nchi jirani. Nchi zote zilifunga mipaka yao, na kwa hiyo tulilazimisha NFRA kwa upande wa mahindi wajitahidi kununua mahindi, lakini pia tulibana wanunuaji wa kahawa waweze kununua hata kama watakaa nazo store wasubiri mipaka ifunguliwe, lakini pia na mazao mengine. Lakini kwa sababu hakuna soko duniani, mazao yameshuka bei. Tunakokwenda, tunakwenda kuhakikisha tunajadiliana mikataba na masoko, nchi gani zinataka mazao gani kutoka kwetu, tuingiane nao mikataba, tuwatake wakulima wetu wazalishe, na tukijua soko liko tayari. Lakini pia tunakwenda kujenga masoko. Serikali yenu tumeanza kujenga masoko ya kimataifa katika baadhi ya mikoa kwa baadhi ya mazao, na hayo ndio tunakwenda kuendelea nayo. Tunakwenda kuimarisha vyama vya ushirika. Kama mnavyojua, vyama vya ushirika kwa kipindi kirefu lilikuwa chaka la mafisadi na chaka la wezi. Tunakwenda kuimarisha vyama vya ushirika. Tumewabana viongozi mafisadi wa vyama vya ushirika, sasa wanarudisha mali za vyama vya ushirika, fedha za vyama vya ushirika, ili vyama vya ushirika viweze kusimama. Serikali yenu tunakwenda kufanya kazi na vyama vya ushirika kuhakikisha tunaagiza pembejeo za kilimo kwa wingi badala ya kuachia sekta binafsi peke yake. Sekta binafsi tuliwapa fursa ya kuagiza pembejeo, lakini zilikuwa zinakuja wakati umepita, zinakuja chini ya viwango na gharama ni kubwa. Tunachokwenda kufanya ni kuagiza pembejeo kwa pamoja zimfikie mkulima kwa gharama nafuu, kwa viwango vinavyotakiwa na kwa wakati unaotakiwa. CCM oyee! Nadhani ndugu zangu, nimesema mengi, nimegusagusa sekta zote, lakini niwaambie lengo la serikali yetu ni kuipeleka Tanzania kwenye uchumi wa kati, lakini kiwango cha juu miaka 5 ijayo. Tuna mipango mizuri, tumejipanga vizuri, na uzuri ni kwamba kwa sababu tumekataa mikataba ya kifisadi, kwa sababu tumekataa misaada inayotuminya, kwa sababu tumeziba mianya ya kupoteza mapato, tuna fedha za kutosha za kufanya yale tunayoyapanga. Hatutaki kucheleweshwa kwenye safari yetu ya maendeleo. Kwa heshima na taadhima, tarehe 28 kesho kutwa, tutoke mapema tukapige kura. Tumpigie kura Rais John Pombe Magufuli, tupigie wabunge wetu wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wale wanaokubaliana na hilo, naomba tunyoshe mikono juu. Na hapa ndugu zangu niwaambie, siombi kwa wana CCM peke yao, naomba kwa Wanachunya wote, kwa sababu maendeleo tutakayoyaleta si ya wana CCM peke yao, ni ya watu wote. Kama unataka maendeleo, kura yako ndio maendeleo yako. Nenda kapigie kura Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Kwa sababu hata ukipiga kule kwingine, Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuunda serikali.